Walimwengu wanasema kuwa ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ulimwengu umejawa mikasa mingi ambayo wengi hatuijui licha ya kuwepo katika maeneo yetu tunamoishi. Je, umejiuliza au kufahamu maajabu yanayopatikana katika ziwa Natron linalopatikana hapa hapa nchini Tanzania? Bila shaka haujui kuhusu hilo. Basi ni vyema ukatulia kwa umakini kusikiliza simulizi hii ya kweli. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa kwenu nami Simon Rwambo. Kwa maoni au ushauri unaweza kunipatia kupitia nambari za simu 0625391923 au nambari za WhatsApp 0689512969. Leo nimeona nikuletee jambo hili la ajabu ambalo pengine haujawahi kulijua au haujapata kulifahamu. Jambo hili si lingine bali kuhusu ziwa Natron, ziwa hili linalopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Ziwa hili lina sifa ya pekee ya kugandisha miili ya wanyama wanaokwama katika maji wa ziwa hili. Ziwa hili la Natron ni ziwa la chumvi linalopatikana kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Arusha, ambapo lipo karibu na mpaka wa Kenya. Ziwa hili linapatikana katika tawi la Afrika Mashariki la bonde la Ufa. Ziwa hili lina kina cha chini ya futi 10 na upana wake huwa na utofauti kutegemea na kiwango cha maji. Ziwa Natron ni moja ya maziwa yaliyopo katika orodha ya maziwa hatarishi kwa wanyama mbalimbali hapa duniani. Wanyama hao hata binadamu huwa wanapewa onyo kutembelea katika ziwa hili, wajikinge wasije wakapata madhara yoyote kutoka katika ziwa hili. Kama ilivyo kawaida kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, huwa tumejaliwa mambo mengi ya kitalii, lakini huwa yapi kipaumbele. Lakini ungana nami leo hii kuamini ule msemo wa wahenga kuwa upele humuota mtu asiye na kucha. Kumbe usemi huu ni ukweli bwana. Ziwa Natron ni kitu kimojawapo cha kujivunia hapa Tanzania. Kuna wakati ninawaza nitasimama vipi kujenga na kuitangaza Tanzania yangu ili tufikie malengo. Ziwa hili hulishwa na mto Ewaso Ng'iro, lakini maajabu zaidi, ziwa hili halina njia ya kuondoa maji yake zaidi ya njia ya asili ya uvukizi, yani evaporation. Umeshawahi kuona mnyama akinywa au akila chakula bila kwenda haja? Basi tunafananisha na ziwa hili ambalo linapokea maji bila kuwa na mlango wa kutolea maji hayo. Maji ya ziwa hili yamejawa na madini mengi ya chumvi ya alkali na madini mengineyo. Kiwango cha kipimo cha alkali au chumvi katika ziwa hili yaweza kufikia pH ya 9 hadi ya 10.5. Kiwango hiki cha alkali inafananishwa na kipimo kile cha alkali cha amonia. Kutokana na kuwepo kwa madini ya chumvi katika ziwa hili, hufanya maji kugeuka rangi na kuwa mekundu kama maji ya Bahari Nyekundu, yani Red Sea, inayopatikana mpakani mwa bara letu la Afrika na lile bara la Asia. Kiwango cha wekundu huzidi zaidi pale maji hayo yakipigwa na jua sana, hasa kipindi cha kiangazi ambapo kiwango kikubwa chumvi hubaki pale majini na yanapovukizwa na ukali wa jua. Na kipindi hiki cha kiangazi hufanya wadudu wapendao chumvi kuweza kustawi zaidi, hasa bakteria wadogo ambao hukua majini na hutengeneza chakula chake chenyewe kama mimea kupitia usanisi nuru, yani photosynthesis kwa lugha ya kitaalamu. Pigments nyekundu ndani ya bakteria hawa wanaopatikana katika maji hayo hufanya ziwa hili la Natron kuwa na rangi nyekundu zaidi katika kipindi hiko cha kiangazi. Bakteria hawa ambao hupatikana katika ziwa hili huvutia ndege ambao huitwa flamingo, huweka makazi yao katika ziwa hili. Kwa miongo kadhaa sasa kumekuwa na mkusanyiko wa flamingo wengi katika eneo hili. Maeneo haya yanastajabisha sana pale ukitembelea na kuona wanyama ambao walikufa miaka mingi iliyopita, lakini wamegeuka mawe wakiwa katika maumbile yale yale ya ndege na wanyama wengine. Yaani unaambiwa ukifa umesimama, basi katika ziwa hili utakuwa jiwe mtu kwa miaka kadhaa au hata 1000 itakayofuata, utabaki katika umbo hilo hilo. Je, umewahi kujiuliza nini kinafanya wanyama hao wagande kwa miaka yote hiyo?
Naamini wabongo hawakosi majibu. Hakuna uchawi bwana, bali inaaminika kwamba kuwepo kwa kiwango kingi cha chumvi cha alkali hufanya wanyama hao wasioze na wagande na baadaye kugeuka mawe moja kwa moja. Lakini pia vuta kumbukumbu zako hadi kwa wale mafarao wa Misri, yaani kule nyumbani kwa Firauni, ambapo madini ya sodium carbonate zilitumika kuhifadhi maiti ili zisipate kuharibika na kubakisha maiti hizo ziwe katika hali ya ukavu. Uwepo wa madini haya kwa wingi katika ziwa hili la Natron ndiyo sababu kuu ya ziwa hili liitwe Natron, kutoka katika neno natros, yaani ikimaanishwa ni kigandisho. Ziwa hili limebeba mabaki mengi ya wanyama waliokufa zaidi ya miaka 1000 iliyopita, na hivyo ziwa hili hujulikana pia kama jina la kaburi, yani graveyard. Eneo hili la ziwa limetapakaa flamingo wengi sana wapatao milioni 2. Ndege hawa wanapenda eneo hili kwa sababu hupata chakula cha bakteria na mimea ya bahari inayojulikana kama mwani. Lakini pia idadi ya ndege huwa imekuwa kubwa katika eneo hili kwa sababu ni eneo salama kwao, maana eneo hili ni gumu kwa wanyama wengine kuingia na kuwafanya ndege hawa wawe salama siku zote. Je, umejiuliza kwa nini flamingo hawa huishi katika eneo hilo la ziwa ili hali wanyama wengine wanashindwa kupita na kuingia katika eneo hilo? Jibu ni kwamba flamingo ni ndege wenye ngozi ngumu inayosaidia kukinga athari ya madini ambayo inapatikana katika maji hayo. Lakini pia ukweli ni kwamba ziwa hili maji yake huweza kufikia nyuzi joto hadi 60, hivyo kuwezesha maji hayo kupungua kwa kina chake kutokana na uvukizaji, yani evaporation. Inaaminika kiumbe yeyote tofauti na flamingo akinywa maji ya ziwa hili, basi sumu ya maji hayo humwathiri na kufa pale pale. Bahati iliyoje kwa ndege hawa wa flamingo, kwa maana unaambiwa flamingo ni ndege mwenye mfumo mgumu na wa mmeng'enyo wa chakula, wenye uwezo wa kupambana na sumu. Mpaka leo hii unajiita mgumu, ndugu yangu. Basi ongea hivyo mbele ya flamingo, ndipo utakapopata ukweli wako. Samaki jamii ya Alcolapia pekee huweza kuhimili kishindo cha hali ya alkali ya maji ya ziwa hili la Natron. Hilo ndio ziwa Natron, ziwa namba 1 Afrika lenye kiwango kikubwa cha chumvi, ikiwemo ziwa Magadi lililopo nchini Kenya. Ziwa Natron ni moja ya maziwa 10 makubwa yenye chumvi hapa duniani, ikiwa orodha yake inatanguliwa na ziwa Turkana inayopatikana nchini Kenya. Asante kwa kusikiliza simulizi hii. Tafadhali ungana nami katika simulizi inayofuata ambayo nitazungumzia piramidi ya Giza, jengo refu kuliko jengo lolote kupatwa kujengwa hapa katika karne ya 19 huko nchini Misri. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa kwenu nami Simon Rwambo. Kwa maoni au shauri, kudhamini simulizi zangu na jambo lingine lolote la kunipatia, wasiliana nami kwa nambari za simu 0625391923. Asante na karibu tena.